Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du. Akina mama, akina baba, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na hali hii tulionayo, kwa sababu miongoni mwa sunna ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizifanya yeye mwenyewe, iyadatul maridh, kwenda kuwaangalia wagonjwa, sunna ambayo imepotea. Waislamu 99% hawatekelezi sunna hii, lakini kwa sababu sunna maana yake yuthabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, analipwa thawabu mwenye kufanya na hapati dhambi mwenye kuacha. Lakini nani asiyotaka ziada? Ukienda kumuona mgonjwa ndio utajua Mwenyezi Mungu yupo. Na kwa bahati nzuri sasa tuna mahospitali. Nenda Kitete hospitali, nenda Bugando, nenda Muhimbili, ndo utajua Mungu mkali. Waliokuwa wanasema leo hawasemi. Unakwenda unamkuta mtu kitandani anapepesa macho, lakini hata kusema hawezi. Unakwenda kumkuta mtu alikuwa anatembea mwenyewe, leo anabebwa. Ulikuwa unakwenda unamkuta mtu anakula mwenyewe, analishwa, wengine wanakula kwa mipira. Sisi tumepata neema ya afya, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Tulizungumza katika maudhui na pia tulirekodi tena kuhusiana na habari ya ndoa, na leo ndo tunaendeleza somo hilo. Kwa nini wanawake hawaolewi na kwa nini wakiolewa hawakai kwenye majumba yao? Ndiyo mada tuliyozungumza. Wale wenye simu wameipata. Tukaitumia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu al-arba'i lijamaliha, limaliha, linasabiha walidiniha. Tukazichukua herufi za Kiingereza. Waingereza walipoifasiri hadithi ya Mtume, unapotaka kuoa, wakaweka kuanzia herufi ya A mpaka Z. Na kwa bahati nzuri tukaeleza kwamba lazima uangalie A, age, umri wa unayemuoa, B, beautiful, uzuri wa unayemuoa. Lakini hao hao Waingereza wakasema hivi, hakuna mwanamke mbaya hata siku moja, wala mwanamume mbaya. The beautiful one in still yet not yet born. Mzuri mmoja tu, lakini bado hajazaliwa. Kwa hiyo wewe kama unapenda weupe, wenzako wanapenda weusi. Kama unapenda wafupi, wenzako wanapenda warefu. Kama unapenda wanene, wenzako wanapenda wembamba. Kama unampenda mkimya, mwenzako anapenda mwenye mdomo. Akiingia tu ndani ya nyumba balaa limeanza. Nilikwambia paka saizi umeweka mpira, mpira, mpira gani huo? Umekwenda basi mwanaume anaburudika, analala kwa raha.
Wenyewe hao kina stakishari hao. Na wako wengine, oh, maskini maji mtungini. Ye hata mwanaume akirudi saa 9 usiku, karibu mume wangu, uzezeta huo. Almu'minu qawiyun ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaifu. We mwanamke chachamaa, mwanaume lazima mwambie utanieleza baba Ashura leo kwa nini umerudi saa 9. Hakieleweki hapa. Haki nyingine unatakiwa udai mkwile ya saa, maana ndo haki yako. Wakati wa kusoma Qur'ani umeisha, wakati wa kuangalia mipira umeisha, wakati wa kula umeisha. Sasa kinatakiwa chakula maalum ambacho kimetajwa ndani ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in hiftum fala ta'dilu fawahidi. Sasa hichi chakula maalum kinatakiwa, na kule kwenye ndoa asili yake mwanaume hata awe na mali namna gani, awe na madaraka namna gani, lakini jamaati wa furada ikiwa hapandi mtungi, ndoa imekufa. Ndio maana leo vijana wanahangaika. Tukaendelea, C criteria tabia, D disease magonjwa, E education elimu, H history, G ni GH au HG? A B C D E F H G. G ni genetics. Genetics ni ule uasili. Wewe unatokana na baba mwenye ukoma, wakizalika watoto watatoka wenye ukoma. Kwa hiyo lazima umwangalie mume, na wewe unapokuja kuambiwa mchumba, lazima utaratibu wa kuleta mahari unamtazama, na ikiwezekana kama kavaa viatu unamwambia naomba uvue nione vidole vyako. Inawezekana vidole vyote vimekwisha, alafu unakwenda kuolewa. Sasa usiku akivua soksi ndio unasema sikubali, kumbe ndo hivi, wakati haki unayo. H tukasema history, tukawa tumefikia katika herufi ya I ambayo tunasema ni investigation. Kwenye herufi hii ndiyo maana wakapatikana polisi, na wako polisi wengine wengi hawajui maana ya neno polisi, maana yake nini. Ndiyo maana anapokuja kumkamata mtu lazima ampige, sio maana ya neno polisi. Baada ya kuwa na madhila dunia, walikaa watu, wale watu waliokaa ndo wakatengeneza neno polisi, kwa maana ya P, people, watu wale walokaa katika kikao. O, organization, yani mipangilio au mfumo wa wale waliokaa, kwa sababu wao ndo wanaathirika. Wanawake wanabakwa, watoto wananyang'anywa pesa wakitumwa dukani nini. Kwa nini tusikae? L, legal, sheria. I, investigation, uchunguzi. C, criminal. Imebakia herufi gani? Emergency. Aliulizwa swali hili polisi mahakamani, akashindwa kujibu. Akaambiwa wewe ni polisi? Akasema ndio mie polisi. Nini maana ya neno polisi? Hakupita huko. Sasa umechukua kwa ulaini. Umeona habari hiyo eh? Umeipata kwa ulaini darasani tu hapa. Kwa hiyo unaweza ukamchezesha ngoma mahakamani polisi, ukamuuliza wewe polisi, nini maana yake polisi? Mchezo ukaishia hapo hapo. Akamwambia polisi polisi tu.
Sasa tulipofikia mahala hapo ndo nataka nitembee nimshukuru ndugu yangu Saidi bin Zuberi pamoja na nyinyi pamoja na wengine. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sasa hivi tunaonekana duniani, sio Tanzania. Klipu hizi zinaruka duniani na watu wa dunia wanapiga simu. Sheikh Ali anajua, Sheikh Saidi bin Zuberi anajua, lakini Waislamu sio watu wa majigambo. Ingelikuwa tunajigamba kuleta na mashuhuda hapa, sisi hatuuzi sura, tunafanya kazi ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akipona hatuna haja ya kumleta, mnamuona huyu alikuwa kilema, sasa kapona. Kapona huko huko, aseme alhamdulillah. Hivi nawaambia Jumapili ijayo kuna mtu anaolewa Maskati. Yale nilokufundisheni nyie mnafanya mchezo. Kul huwallahu tu. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, baada ya kumezwa na chewa, na yule chewa akamezwa na chewa mwenzie, akawa ndani ya bahari katika viza vitatu ambavyo mwanamke yoyote mwenye mimba mtoto anakaa katika viza vitatu. Iko siku yake tutaeleza, kiza cha kwanza, kiza cha pili, kiza cha tatu. Alafu huyo mtoto ndani ya tumbo la mama yake kwanza anakufa, kisha anakuwa hai, baadaye anakufa, alafu ndo Mwenyezi Mungu anamtoa duniani. Tunakufa mara tano tukiwa duniani. Walimu wa madrasa wanajua hao. Ipo katika suratu Al-An'am, wanawafundisha watoto kila siku. Kabla ya kulala watoto mnatakiwa msome dua gani? Bismika Allahumma inni amutu. Kwa hiyo kila siku usiku tunakufa. Sisi wote ni maiti hapa. Sasa asolala aniambie mimi sijalala mwaka mmoja. Nani? Lazima ufe. Lakini kufa huku kuna mipangilio. Kufa kwa mwisho ndo huku unabebwa kwenye jeneza, unapelekwa na kwenda kulazwa. Wakati tunatoa darsa hizi, watu wa mitandaoni hawaachi kuwa na changamoto. Alhamdulillah, nimebakiza sifa moja ya kuwa kweli ni mrithi wa Mtume. Sijapigwa tu. Akipatikana mtu akanipiga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, basi nitakuwa nimekamilisha. Lakini matusi, kabla sijazaliwa wameanza kumtukana mama yangu. Sasa wewe utatukana tusi gani jipya mimi nione ajabu? Wanatutukana wengine matusi ya nguoni kwenye mambo ya dini. Na nguvu tunayo, wala sio mkwala, nguvu tunayo wallahi wabillahi watallahi ya kufanya neno, na nitakuhadithieni hapa mambo hapa miaone. Lakini innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama adatul hasri wa kasri. Hizi ada watu wa balagha, lakini hawa watu wa kul huwallahu unakwenda kuwaletea adatul hasri wa kasri ya kazi gani? Utakuwa unataka kujitapa tu kwa elimu yako. Faul kalima, ainul kalima, lamul kalima, watu wa alfatateni hawa. Au nenda kakae na watu wenye maarifa yao. Jumlatul inshaiya, mambo ya tibaki, unakwenda kuwaambia hawa kul huwallahu. Ukimwambia alam nashraha anakwambia baba hiyo kubwa, amna ndogo. Unaambia basi chukua kul huwallahu. Basi wengine alhamdulillah wanatuombea dua, wengine wanatukashifu. Basi changamoto huwa hazikosekani, na Mungu ameshaahidi hawezi kutuacha hivi hivi. Raha tu shekhe, ndio maana akipatikana mtu mia kanipiga kwa ajili ya Mungu atakuwa amenikamilishia mambo. Lakini uje uzuri, usidhani shekhe shekhe huyu zitapigwa. Naam, shekhe zezeta hapana. Maana mimi nilianza uhuni kwanza, alafu ndo nikaingia kwenye ushehe. Sikuwa shekhe alafu ndo niwe muhuni. Maana ni ajabu, Wako mashehe wahuni. Mimi nilianza uhuni ndo nikaja kwenye ushehe. Kwa hiyo ukileta za vile na mimi nakuletea idha bulita bil jahala fa ajhal bihi. Marehemu shekhe wetu mmoja alikuwa kule Dar es Salaam anadarasisha. Yuko barzuli mmoja akawa yuko darasani, akaona hapa sasa ni haribu hili darasa. Akamuuliza shekhe, kwa mfano mimi namsumbuliwa na gesi tumboni, tuko darasani. Sasa nikashindwa kujiziwia, nikaachia buu. Shekhe, hii vipi? Akaambia acha kuachia hiyo, tuachia na vile vilivyomo tumboni viteremke hapo. Sasa mwingine akasema sasa mashekhe wamekuwa wengi, lazima wawe wengi. Watu milioni 60, mashekhe hasa walioko kwenye mtandao hawafiki 30. Mtu eti analalamika, mashekhe sasa wamekuwa wengi. Mdogo wangu mmoja anapita Dar es Salaam, imechukuliwa hii klipu, mtu kaiweka anafanyia biashara, kaweka, wamekaa wanasikiliza, yeye anapita na shughuli zake. Sasa hii si sauti ya kaka hii. Akageuka akaangalia, sasa huyu kaka yangu. Akaambia wewe toka, hao watu wengine kwa kujipendekeza. Huyu shekhe wa Tabora wewe utamjua wapi bwana? Akaambia jamani, kaka yangu Zaidi Makubuli. Kidogo inakuja pale Sheikh Zaidi Makubuli. Sasa kweli bwana, umeiona habari hiyo? Mwingine akasema we ukusoma bwana, unatakiwa ukasome. La, nikasema huyu ingelikuwa ule wakati wa uhuni ningelimpa linalostahili. Ningesema kama mama yako anafundisha basi inshallah niombee ruhusa nije nisome. Ilikuwa baraza limekwisha. Sasa akina mama wengine wakasema waganga watakuwa wengi, na hapa ndo nimekuja kwenye hii investigation. Lazima mkoshwe dawa, lazima mfanyiwe dua. Na leo tutakwenda kwa kiongozi wa umma, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Akishasema mtume hakuna nyangarakata mwingine yoyote anaweza kusema. Kaishasema sayyidul arabu wal ajami, huwezi ukavunja maneno yake. La yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndio tunakimbilia kwa mtume. Waganga lazima wawe wengi. Hawa wanawake hawajaolewa wako zaidi ya milioni 2 Tanzania, wacha nje ya Tanzania. Tutaweza kuwasomea dua wanawake wote sisi? Mashehe wenyewe wa dua wako 15 16, na wengine mtihani mtupu. Maana dua ziko aina kama 5 6 hivi. Kuna mwingine anakuja dua, basi shekhe nifanyie dua, alafu anakuambia sadaka yangu hii, anaweka 1000 na wewe hujanywa chai toka asubuhi saa 7 hiyo, na umekishasomea watu 20. Huyu anapigiwa ile Al-Fatiha. Hal jazaa'ul ihsani illa ihsani mithluha. Shekhe unampiga kitu cha sawasawa. Akichukua bahasha, badala ya kuendelea na dua anaondoka anaenda hesabia chooni. Basi zile nyekundu zimepangana pangana, ile migongo nalamba tu. Akitoka tu huko, cha kwanza utasikia haya hapa Yasini 41, unafanya mchezo. Sasa utoe 1000 ukasomea Yasini 41. Hakuna hata shekhe mmoja duniani anaweza hii. Labda babako mzazi naye kwa huruma, lakini akifikia ya 20 atasema mama, tutamalizia kesho. Ndo basi. Mtume katumia dawa hizi za mitishamba. Hapo ndo penye kizaazaa hapo. Wale mabingwa wa kukosoa masikio yamesimama wima hivi. Kaa uzuri maalim. I know what I'm doing.
Yes.
Yani ninachokifanya nakielewa. Maana mtu kuna tabia ya kudaka maneno, akiona tu mtume tena alitumia mitishamba, nikamwambia naam, tena aliipenda na akasisitiza watu watumie. Lete dalili shekhe. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laula ashuka ala ummatin bisiwaki La amartu bisiwaki inda kulli swala. Nimeiweka vice versa, ina maana yake kuiweka hivyo. Laula ashuka ala ummati la amaratihim bisiwaki inda kulli swala. Mtume alikuwa anatumia mswaki wa mti. Nani anabisha? Mtume alitumia mswaki wa brush, akaweka Colgate, akaweka Signal. Alikuwa anatumia nini? Sasa Mtume katumia mitishamba, hajatumia mswaki? Ndo dalili hii. Tena anasema kama nisingeliona tabu, harfu tamani au taraji, lau angetoa amri kwamba watu wapige mswaki kila wanapotaka kwenda kuswali. Na mswaki ni mti. Sasa sisi tukisema hii miti yetu, kuna unaona miti, wanauza miti. Kuna watu wanaishi pale Dar es Salaam kwa kuuza miswaki ya miti. Maisha yanakwenda, mtu ana mke na watoto. Lakini Mtume katumia miti, kautumia mtende ni mti shamba, kautumia mnazi ni mti shamba, na vyote vina faida. Kwa hiyo miti pia inatakiwa itumike. Mwingine akasema sasa mmeanza kukosha wanawake. Naambia naam, wanakoga wenyewe. Sisi tumesoma tunaelewa, huwezi kuingia na mtoto wa mtu au mke wa mtu uani uende ukamkoshe. Kuwakosha maana yake unampa dawa, ingia ndani humo, nenda kaoge mwenyewe. Anakoshwa maiti bwana. Tena Mtume huyo huyo ndo anasisitiza akoshwe kwa hiyo hiyo miti. Asidri ni mkunazi. Mtume anasema ughsilu fi'lu amri, watu wa nahau wanajua hiyo commanding tense. Wakosheni maiti wenu bisidri, kwa majani ya mkunazi. Sasa kama anaoshwa mtu kwa majani ya mkunazi mtishamba, agizo kutoka kwa Mtume, aliye hai afanyweje? Watu wana mikosi ya kuzaliwa, lazima tutawapiga tu dawa. Madhali hatukukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na kigezo ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana aliposema waganga wengi, nikaambia bado tuko wachache, tunatakiwa tuongezeke. Kinachokatazwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunafata utaratibu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitatoa faida. Mwingine akasema hiyo dua si ungetufundisha tusome wenyewe. Sijamuona hata mtu mmoja alokwenda hospitali akamuuliza daktari, hii Panadol inatengenezwa kwa kitu gani? Nani alithubutu? Si ukifika unanunua tu. Unajua we Panadol inatengenezwa na nini? Unaweza ukaelezewa hautokunywa Panadol mpaka kiyama. Kama nyie kina mama mnaokunywa zile dawa za uzazi wa mpango. Hii nitaisema kwa sababu imeandikwa katika kitabu cha kanisa. Tena Wakristo wanalindana wenyewe kwa wenyewe, wanakatazana msinywe dawa za uzazi wa mpango, kwa sababu dawa ile imetengenezwa kwa kutumia madini ya mabomu aliyotumia Hitler. Ushahidi nao. Mnabugia tu. Ndio maana ukishaanza kuyabugia yaye, siku zinaanza mambo yake. Ilikuwa 3 zinakuwa 5, mara zinakuwa 7. Ilikuwa tarehe 1 mara inakuwa 15. Mara kwa mwezi mara 2, mara kwa mwezi mara 3. Kansa fililia mbali. Liko hilo somo nitakuja kusomesha. Wakristo wanakatazana kutumia zile dawa. Mnalengwa nyinyi wavaa viremba. Na ushahidi nao, kitabu. Mama anawaambia Wakristo wenzake, nyie Wakristo msitumie. Waislamu mkiambiwa kwanza hamkai na maneno. Yakisemwa kama hivi hapa, naweza kustukia nyumbani naanza tukula ugali wangu na nsansa, polisi wamefika kwamba we bwana, mbona unaingilia mambo ya Wizara ya Afya? Maana Wizara ya Afya kila siku tumieni dawa za uzazi wa, alafu mimi nakuja kuwaambia maneno hayo. Ushahidi nao, mahakamani nitasimama.
Sasa nataka nitoe faida ya hiyo miti yenyewe. Hii miti, tatizo watu hawakusoma ilmu hii ya tiba, hawaijui. Na sisi Waislamu kila tulilokatazwa ndo tunalolipenda. Hurumianeni, sisi hatuhurumiani. Pendaneni, tunachukiana. Umeona kazi ya Waislamu? Fichianeni siri, sie ndo mtu anatafuta siri. Hivi Sheikh Zaidi ana kashfa gani ili aharibu mambo? Basi ndo ilivyo. Leo nitakupeni faida kina mama tena kubwa, na hii huwa tunachukua hela za kutosha mpaka 50,000 dozi. Leo nawapa bure na wakina mama wa Kiislamu dunia nzima, lakini bila kuwasahau, kwa sababu na wale ndugu zetu ni wanadamu, wawe Wakristo wawe wapagani, na wao wachukue faida hii. Wanawake wengi wana asili ya kwapa kuwa lina harufu, na ndio maana wengi wanapenda kujipulizia perfume, na wengine ni ugonjwa kabisa. Akipita hapa kila mmoja ananuka, sio kataka, ndo maumbile. Na wanaume pia ananuka kama beberu. Ndio maana bwana, alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu anataka usafi. Sasa leo nakupa dawa ya kikwapa sawa sawa, naua biashara ya perfume, dawa ya jasho linalonuka. Namna watoto unaweza kukaona kadogodogo tu hivi kananuka kweli kweli. Wewe nenda kwenye mlimao tu, wala usipate tabu. Kama mlimao hakuna, nenda sokoni kanunue malimao. Kata limao katikati, finyia kwapa la huku, finyia kwapa la huku, utadhani one man show au Kuros au Fahrenheit, maperfume ya Ulaya hayo. Kwa sababu mimi nina watu katika familia wameishi kule, nazijua ajabu. Perfume zote undanganyi, ukipita tu nitakwambia hiyo Paco Rabanne 250,000. Nitakwambia hiyo Red Door inauzwa airport tu Dar es Salaam, 250,000 perfume. Sasa wewe perfume yako ndo hivyo hivyo. Nani yule anapitaga na toroli anasemaje? Wa dunia yule, ndo makamu yako Mungu kakukirimu. Kanunue perfume ya 1000, 1000 perfume itakuwa 1000. Acha kufanya mchezo bwana. Basi kachukue malimao wala usipate tabu na hiyo 1000 yako, kanunue dagaa. Paka kulia paka kushoto. Ndani ya siku 7 hakuna mtu anainuka kikwapa. Mmeona faida ya kuja darasani? Lakini wako wanawake wengine katika sehemu zao za siri wana asili pia ya kutoa harufu. Wengine mpaka wameachika kwa hilo. Na hii naigusa dunia jamani, msione mchezo wallahi, kwa sababu ni siri. Na sisi hata kifahari, anaweza kukupigia simu mtu yuko Maskati akakwambia mimi hilo ndo lilonitoa kwenye ndoa, hakuna kingine. Mwanaume akija sasa anataka kustarehe, inakuwa adhabu. Maana Mungu kampendelea mwanadamu, kila kimoja kakipa haki yake. Pua nayo ina haki. We kaa na mtu alafu usikie tu dui, mwenyewe utapeleka mkono kwamba umenyima haki yake. Sasa sallallahu ala Muhammad, mnasemaje? Sasa hii dawa yake ndo umuone shekhe, hapo ndo tunagombana. Sasa ungetuambia, nimekusha kwambia ya malimao, hii si ndo kazi yenyewe? Na unaweza kuwa umeolewa mahala pana mali za kumwaga. Sasa mashehe ndo watu wa kuonewa. Ambia anyie mashehe maziwa mtakwenda kunywa peponi, upumbavu huo. Tuyaanzie hapa hapa. Gari, oh, magari yenu yako Firdausi, hamna hiyo kitu. Gari inatakiwa shekhe akipita. Tena sisi mashehe wa Tanzania ndo maskini malofa. Akipita gari, kwa sababu sisi ni mfano. Ikipita gari hapo wanasema ya nani? Ya shekhe. Sasa hao bwana walikushapewa na Mungu. Lakini ukimwona shekhe na gari, Kama sio lifti ya mwanaye au ya serikali, anakwenda kusoma dua bomani huko. Kusanya mashehe wote Tanzania, alafu waambie haya, kila shekhe mwenye gari namtaka, wakizidi 30 sijui anajua Mungu. Kawaangalie maaskofu, mapadri, manini. Kwanza wao huwa wanalala tu mchana, hajui bei ya nyama, hajui bei ya mafuta. Kuna watu maalum ndo wanashughulika na department hiyo. Sisi tulivyokuwa na roho mbaya, shekhe unatakiwa ukutane naye sokoni saa 7 kabeba mchicha, tena na mtakoma. Raha ajabu. Lakini shekhe ukimwona kabeba kuku sasa, alalbadili hizo. Maana sisi hatukupangiwa kula vizuri. Sasa dawa ya hiyo mtatuona mashehe. Mbona aspirini ya mwendi kuuliza inatengenezwa na nini? Kwa hiyo viko tunavyokufundisheni na viko ambavyo hatukufundisheni. Tunakwenda dawa nyingine ya pili, miti shamba hiyo, ruhusa kutumia, kuoga, kunywa, kujipaka. Zaiti zaituni ambayo inajulikana na iacha, iwe warak, iwe shajar, sawa sawa, iwe uruk, sawa, mizizi, mti wa zaituni. Na watu wengi hawaijui zaituni. Mafuta yale ya zaituni ndo wanayajua. Watu wengi tini ndo wanaita zaituni, zaituni wanaita tini.
Kweli, asilimia kubwa sana.
Asilimia karibuni 98 Dar es Salaam wanauza yale yanaitwa matini makubwa ya njano namna hii. Zaituni vyenyewe ni vidogo, kama huku kwetu inaitwa mpukuswa. Sisi wenyewe Wanyamwezi tunazijua zile, zinaitwa mpukuswa, piu piu piu, wageni walimu nzila. Hayo mambo ya home sasa. Tunahama tunakwenda kwenye mtende. Hebu angalia maiti leo akifa anachukuliwa anapelekwa Mirambo jeshini au Kitete hospitali kwa ajili ya kulazwa ili asiharibike. Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kafundisha mti wa kusaidia maiti isiharibike, mtende tu, wala hakuna haja ya kumpeleka jeshini. Na sisi tumemzika ndugu yangu mmoja jana juzi chemchemu hapo, Bwana mzuri Bakari, Mwenyezi Mungu amrehemu, kafa saa 8 mchana wa leo, tumemzika saa 10 siku ya pili, wala hakupelekwa jeshini wala Kitete, aliwekwa tu juu ya kitanda, tukamfata Mtume. Mtume anasemaje? Akifa mtu ili asiharibike, kateni makuti ya mtende, weka katika joints zote, alafu juu hapa unaweka kile kipande cha nani na udongo kidogo unaweka kwenye kitovu, haharibiki masaa 24 hata kama alikuwa na ukimwi. Kisha sema Mtume, bwana nani mwingine atasema? Umeona faida ya mtende, mtishamba. Sasa ni matumizi tu, we hujui mambo ya dawa, waachie wanaojua. Tunakwenda kwenye mnazi hapa, natoa faida. Kuna watoto wana sickle cell, na mimi nina watoto wawili, mmoja amefishwa kwa ajili ya sickle cell. Na hasa nyie kina mama mnaozaa, mara nyingi mnapungukiwa damu baada ya kujifungua. Maana binadamu anajifungua, mnyama ndo anazaa. Usije ukasema mama yangu kazaa. Mama kajifungua bwana. Kajifungua nini? Ndo zile pingu tatu tutakuja kuzieleza, zile visa vitatu ambavyo vilimuokoa Nabii Allah Yunus kwa neno subhanallah, subhanallah. Qur'ani inathibitisha kama sikusema subhanallah, subhanallah. Na hapa natoa faida kwa kina mama wenye mimba. Ukishakamata mimba ukajua ina miezi 4 5, usiachane na neno subhanallah mpaka siku unazaa. Utaniambia, watasangaa Kitete. Unafika, jamani, uchungu umenikamata, huku unacheka. Dakika 5 utasikia tu ya marhaba, chuma hicho. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtoto akiwa anapungukiwa damu, una mgonjwa hospitali anapungukiwa damu, umezaa damu imepungua, mnazi ndo dawa yake. Chukua mizizi ya mnazi, nenda kachemshe, Mpe mgonjwa anywe. Kama anatakiwa kuongezewa damu kesho, dokta akija kumpima, uniletee sadaka yangu. Ile iliyokuwepo imezidi na kuzidi. Angalia mizizi hiyo. Lakini kwa sisi watu wa sukari pia tunapungukiwa sana damu. Unakunywa ile mizizi ya mnazi. Sikwambii huo mnazi, leo ninatambaa kwenye dawa, kwa sababu watu wakituona tunauza dawa, kwanza wengine wanafikiri tuna njaa. Ukishaonekana ni shekhe wa dua, unaonekana huyu njaa. Hapana. Mmoja akauliza, maswahaba walifanya kazi hii, wamefanya mbele ya Mtume Muhammadin. Maswahaba fulani waliondoka, na hizi tunazitaja kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi hawajui Kiarabu, hata ile matini. Kwa hiyo tunawapa kwa lugha ambayo wanatuelewa. Sasa mbona ile hadithi ya kuisoma Kiarabu? Nazungumza na Waswahili, kile Kiarabu itakuwa majazi tu. Wameondoka, wametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda mahala. Kufika mahala kule jioni, kiza kimeingia, wamechoka kwa tabu ya safari, wakaomba chakula kwa wenyeji wao. Wenyeji wakasema hapa asofanya kazi na asile. Wakaingia ndani kulala. Wao wageni, chakula watapata wapi? Katika kile kitongoji kiongozi wao akaumwa na mdudu mwenye sumu, wakaitwa waganga wote, kila aliyojaribu kumtibu ikashindikana. Mmoja akatoa rai. Ndio maana binadamu usimdharau mtu bwana. Akishakuwa mtu basi usimdharau, na ndo Qur'ani inavyotuambia sisi, ndo tumezidisha kudharauliana. Tena unamkuta shekhe mkubwa lakini anawadharau kweli mashekhe wenzie, kwa sababu ana mantiki, ana sarfa, ana maani, ana usuli alfiqhi. Basi wengine wote sio mashekhe, shekhe yeye tu ni hatari. La yaskharu qaumu min qaumi asa an yakuna khaira minkum. Mtu mmoja dhalili wa hoi hoi tu mle ndani ya yule kiongozi akasema, jamani, lakini si kuna wageni hawa wamekuja, watu wa Muhammad hawa, hebu tuwaulize. Mtu mmoja sasa, na we naye, maana tuko kina sisi, hata kwenye kikao cha ukoo ukisema hata mimi napendekeza, wewe, na hasa ukiwa huna hela usiuchongoe, manake unaonekana wahovyo tu. Na mwenye hela hata akitoa wazo la kipumbavu wanasema naam, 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 hivi alivyosema ndo sawa sawa. Anasema ujinga huyu iwe sawa sawa, lakini kwa sababu anazo zile fulusi mandusi lau kana ala rusi. Oh, Alhabibi Sule hayupo hapa na Mongi waliichukua hii, walikuwa hawana, wakasema tupe hiyo. Nikamwambia chukua fulusi mandusi lau kana ala rusi. Fedha baba, ukishakuwa na hela unakuwa na maana maalim. Ukipita barabarani watu wanatoka kuchungulia, ili mkipishanisha macho unaweza ukaingiza mkono mfukoni. Pita wewe mwanayala, ndo mtu anafunga milango, usije ukala ugali wake. Basi baada ya hapo ikakubalika ile rai na mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe akasema, jamani, mimi ndo naumwa, hebu kawaulizeni. Wakafatwa watu wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wakaondoka wakaenda paka kwa yule mgonjwa, wakaulizwa, katika nyinyi yuko twabibu, yuko daktari, yuko mganga wa kienyeji? Mmoja kati ya maswahaba akasema ndiyo, nipo mimi. Akaambia huyu kaumwa na kitu hatujui kama ni tandu, kama ni nyoka, maana imekuja bilbinau lilmajhuli, na pangine imewekwa wadhi, inajulikana kuwa ni nini. Basi bwana mkubwa mmoja akaenda, wengine wanasema alikuwa ni Abdullah bin Mas'udi, wengine wanasema min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akamkamata pale mahala akamsomea dua, lakini kabla ya ile dua aliwapa masharti, akasema mgonjwa atapona, isipokuwa haiwezekani tumponyeshe bila kutoa fidia, manake swadaka.
Lazima mtoe. Sasa semeni, akasema tupeni mbuzi, achinjwe, apikwe, tule, mgonjwa kapona huyu. Wale wakasema mbuzi tu sio tatizo. Akachukuliwa mbuzi wakapewa, akachinjwa, kafara ya mgonjwa hiyo. Akapelekwa kule wakachemsha. Akaenda akamkamata pale panapomuuma. Inasemekana alisoma Suratul Fatiha mara 7, yule mgonjwa akapona pale pale. Sasa wale maswahaba wakagawanyika kama tunavyogawanyika sisi umati Muhammadi. Sasa kila mtu afate njia anayoona inamfaa. Una watoto watatu ndani hawajaolewa, unaambiwa hakuna dua ya kuolewa, kaa na wanao. Lakini mwisho wenu utakuwa mbaya, maana hata majirani wataanza kusema huyu baba na hao watoto wake sijui. Maana haikubaliki. Lazima watoto watoke, na kutoka njia ndo hizo. Na hii sio kila mtu atajua, tumegawanyika. Tukiwa wabunge wote milioni 60 pale Dodoma patatosha? Ndo maana wako 360 tu. Sasa unang'ang'ania na wewe, mimi lazima niwe mbunge. We kaa tu huku. Wenzako wanakula yale masamaki ya 25,000. Samaki utafikiri mnofu. We samaki wako ni wale kuvua tabu, kuwaparua, kuwauza tabu, kuwaparua tabu, kuwakaanga tabu na kuwala tabu. Ndo samaki wako.
Makhluku tabu.
Allahu Akbar. Ile nyama imewiva, baadhi yao wakala wakanywa na supu, wengine wakasema Qur'ani haiuzwi babu, sisi hatuwezi kula. Mtume alikuwa yupo, wakaondoka mpaka kwa Mtume. Msikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndo utaondokana na ujinga kwamba miti shamba haifai. Inafaa na inatumika, na dalili ndo hizo. Unataka dalili gani tena? Labda ije Qur'ani mpya na mtume mwingine. Lakini kwa Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wasalamu alaihi katupa njia, ila we hujui. Waachie madaktari. Alikuwa haendi vitani mpaka aulize matwabibu wako wapi, kwa sababu kule watu watavunjika miguu, watachomwa mishale, itakuwaje? Maana ziko la ilaha illallah nyingine na takbiri nyingine za kufundishana upumbavu. Mnaona askari wanakuja na bunduki, alafu nyie mnaambiwa Mungu yupo. Takbiri, Allahu Akbar, zinaanza kupigwa risasi, watu wanaanguka, wewe umeng'ang'ania takbiri, utapigwa risasi na utakufa, na Mungu bado yupo. Mjinga. Ukiona wana risasi kimbia.
Kukimbia ni sunna.
Kimbia ni sunna. Mambo ya siasa tu unaona kabisa wale wanajidai hamna lolote. Ingelikuwa katika vita vya jihadi ukikimbia ndio unakuwa kafiri. Wakaenda kwa Mtume, kufika kwa Mtume wanamwambia Mtume wale ambao hawakula maana walilala na njaa. Wanaambia Rasulullah, tumekwenda kule kufika tukaomba. Si unajua mtu akiwa anashtaki kwa kuchombeza lazima achongee chongee. Kwa hiyo kufika kule tumeambiwa kama tuna dawa. Kajitokeza huyu bwana, kamsomea yule bwana, lakini kaomba kwanza apewe mbuzi achinjwe. Wamekula nyama hawa, wamekunywa na mchuzi. Sikiliza majibu ya Mtume na hadithi sahihi, wala hakuna mwanazuoni hata mmoja anaipinga hiyo. Mtume akawauliza, hamkuniletea na mimi hata kidogo? Maana yake nini? Nyie si Waswahili, maana yake nini? Kakubali, kakataa. Sasa wale ambao waliula wachuya kwa uvivu wa kuchagua wakarudi majumbani, ruhusa ikawa imetoka. Huyo ndo Mtume. Mimi nilipoisoma hadithi nakumbuka katika Bulughul Marami min Adillatil Ahkam miaka ya 80, kuna hadithi Mtume anafundisha mtu akiumwa na nge, akiumwa na nyoka, akiumwa na tandu, mshike pale mahala alipoumwa, soma maneno haya, hayo nitakwambieni, mkamate, lakini juu kidogo hapo. Siku moja tumekaa na shekhe wangu na mzee mmoja, akapita mtoto mmoja analia sana. Shekhe akamwita, wewe njoo hapa, nini? Nimeumwa na nge. Na kweli inaonekana sumu kwenye kidole. Sasa unaenda wapi? Kwa mama sokoni.
Shekhe anamuuliza mke wake, mama nani hivi lile jiwe la nyoka limo masaa, mimi siwezi kuliona saizi. Wanawake si unajua huwa kuna wakati wanafulwa. Katoka kuosha vyombo saa 7, unamwambia katafute jiwe, atalitoa wapi? Akampiga mkato tu, inaruhusiwa hiyo. Mnachoka bwana, wanawake wanachoka. Kazi toka asubuhi na usiku, kazi mpya. Ni kama shekhe, manake adabu, na ndo Uislamu unaanguka kwa sababu watu wenye adabu tumebakia wachache. Hata kama kakosea mtu huwezi kumkosoa kwa sababu huna adabu. Unaweza ukamsimamisha hata kwenye mawaidha. Ah, shekhe, Mtume akusema hivyo. Huna adabu. Iko adabu ya kumwelimisha mtu au ya kumkosoa mtu, sio kuzuka tu. Basi nikamwambia hebu sogea hapa. Nikamkamata pale, nikasema bihaki Muhammadi wa bihurumati Muhammadi, Allahumma Allahumma, kwa haki ya mtume ambaye ametufundisha, Allahumma, imetoka kidogo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajid. Ukisahau mswalie mtume tu bwana, kaileta. Umeona wala Rabbul Izza kaileta shekhe, ilikuwa imenitoka. Na hii inawezekana hata hapa hapa kama tunavyosema, liko jitu moja lina yale mavitu limeshapiga sasa, uijui hiyo. Nimekimbilia kwa mzee mwenyewe, nikamsomea yule kijana. Kadiri nilivyokuwa namsomea ndivyo alivyokuwa anaendelea kunyamaza, mwisho akanyamaza kabisa. Shekhe wangu aliyenifundisha ananiambia, Bwana Makuburi, hivi ni hiyo hiyo au kuna nyingine? Nikamwambia shekhe, umenifundisha mwenyewe hii. Umeona mambo ya imani haya. Sasa leo tumegusa dawa na kwenda kwenye kipengele cha pili. Hapa mjini alikufa bibi mmoja. Muone mambo jinsi yalivyo. Dawa inaweza kuwa ya kauli, dawa inaweza kuwa ya fiili, ya kitendo. Baada ya kufa yule mwanamke alikuwa na jino la dhahabu mdomoni. Sheria ya Kiislamu haruhusiwi kuzikwa mwanamke au mwanaume na kitu chochote, unatakiwa uende kama ulivyozaliwa, ya kwako sanda tu. Sasa we jaza tu madhahabu ndani. Kuna watu wanakanga umpea 60. Shekhe yule na sukari yake saizi jasho inamtoka, akimaliza hata kumwambia shekhe asante kwa dawa ya malimao, chukua 1000 hii, utakufa. Una ubavu. Tunajipigia debe, si hata wale walijipigia. Tukimaliza basi na shekhe tunachangamka. Hata mwanamke ukitaka akupende nyumbani kwako, kila ukirudi rudi na zawadi. Ukija unakuja wewe tuna jamaa zako. Kumbe mnajua Kiswahili eh? Sallu ala nabii. Baada ya kufa yule mwanamke, maiti imewekwa katika kitanda cha kamba kisicho na thamani. Welalia tu hiyo 6 kwa 6 godoro la South Africa. Lakini siku ikifika tunatoa maalimu, kinakwenda kuchukuliwa msikitini, kinacholala nje, kimepigwa na mvua na jua mwaka mzima, ndo tunakuja kukuweka pale. Huna maana kabisa. Kila mmoja hakutaki, mpaka watoto wa kuzaa mwenyewe. Wanasema jamani, tungefanya haraka, maana naona kama wingu hivi, ili wakakuleke kumapolu, habari imekwisha, watu endelee na mambo yao. Baada ya kufa yule mwanamke akawa ameziwia, maana kufa kuna watu wanakufa, kila mtu anakufa kwa hali yake. Akawa wamefumba mdomo, wamefanya kila juhudi ya kumfumbua, imeshindikana. Wakawa wameitwa manesi hospitali waje wambane na mikasi ili watoe lile jino. Bwana mmoja mlevi mlevi tu hivi, ndio nakwambia usimdharau mtu bwana, tena hasa usomjua, usithubutu. Akasema lakini Sheikh Zaidi si yupo hapa? Wakaambia we naye angalia huyu mlevi, hii ni ya mashehe.
Hii ya watu wa hospitali akasema ashe anaweza akazibua bwana, mimi namkubali. Kaupiga ananikubali.
Wewe mzima unanikataa.
We mzima untaki. Inna lillahi bwana. Sasa kisira nchongo hata umfanyeje maalim? Ukimpa pilau atakwambia umeniwekea na dawa au momo. Ukimpa biriani wali gani wa rangi huu? Ukimpa mweupe anasema wali mweupe hivi. Ukimpa kuku basi, ili mradi man lam yashkuru bil qalili la yashkuru bil kathiri, ambaye hawezi kushukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi. Ukimpa milioni anasema da, zingekuwa mbili. Ukimpa mbili anasema zingekuwa tatu. Basi mpaka anakufa tani 7 tu ndio inamtosha. Wakakubali ile rai. Baada ya kukubali, nikaja kuitwa mie, shekhe, kuna mwanamke kafa lakini hataki kufungua mdomo. Nikamwambia mbona kazi rahisi hiyo, twende. Nikaondoka mpaka pale. Kufika pale nikawakuta mabibi wa mjini wale ndio wanakosha wenyewe, wenye mji wao, siwataji kwa majina, wengine wametangulia akhera, wananjua mtoto wa makuburi, hamna tabu. Sometime home ground nayo huwa inakuwa nzuri. Kufika pale wakabinua midomo. Nikamwambia nataka kwenda kusema na huyo aliyokufa. Ushehe umefikwa. Unataka ukaseme na maiti wewe, alafu iweje? Nikamwambia si mnasema hataki kufunua mdomo yeye. Mimi nataka nikamwambia afunue mdomo huyo. Na insha Allah kwa mafundisho ya Mtume atafungua. Akasema pita ile kwa kejeli, pita. Manesi wameendewa huko wanasubiri. Nikaikumbuka ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema almaiti ya'rifu man yughassiluhu wa man yukafinuhu wa man yusalli alayhi wa man yudafinuhu. Maiti anamjua anayemkosha, anamjua anayemvisha sanda, anamjua anayemswalia mpaka wanaokwenda kumzika. Na nyie mliofanyiwa operation nafikiri mnajua, ukishapigwa ile sindano ya kufa, viungo vyote vinakufa, masikio yanabaki. Mgonjwa mmoja alifanyiwa operation, dokta akasahau mkasi tumboni, akasikia kwa sababu kiungo kinachobakia kinafanya kazi ni masikio peke yake. Wameshamfunga kila kitu, wamempeleka wodini. Baada ya kuzinduka kukaa namna hii, anasema wakati wanafanya operation nilisikia wanazozana, mmoja akasema wamesahau mkasi tumboni. Ikawa ishu. Wakamfungua wakaja wakatoa mkasi. Narudi kwa yule bibi. Nikaenda pale, walikuwa na ugomvi na mumewe kabla ya kufa. Akafa yule mwanamke amekasirika. Na ndio maana kuna chumba cha maiti wasiingie watu ovyo. Maiti huwa zinajikunja. Hamsemi miaka yote. Kafa ndo unaingia, maiti unakuta imejikunja, imekakamaa. Mnaambizana mle, jamani, humu mtu ambaye alikuwa hayuko karibu na marehemu atoke. Hakosheki. Nilipofika nikamwambia mkamate kifuani huyu. Si ndo mkeo huyu, mwite kwa jina lake. Mwambie mimi mumeo, wewe sasa hivi ni maiti, unatakiwa uende ukazikwe. Ugomvi wa mimi na wewe ubaki kuwa mimi na wewe. Lakini haya ni ya Mungu, unatakiwa ukubali. Fungua mdomo watoe jino. Mmemaliza? Kawaulizeni watu. Sisi hatuuzi sura. Ingelikuwa tunauza sura ningekuja naye yule mume yupo na angethibitisha na watu waliokuwepo. Si ndio ingekuwa dili, ningezirambaje hapa? Lakini tunafanya kazi ya la ilaha illallah. Ala, fanya mchezo nini? Natoka maana aliwekwa chumba cha uani, hatujafika mlango wa barabarani, mdomo wa yule binti unafunguka, wanatoa jino. Wale mabi mkubwa wote wakasema mtoto mchawi huyu. Umeiona habari eh? Kwa hiyo kwenye investigation ndo tunakomea leo hapa. Tulikuwa tunataka kueleza habari ya dawa, na wengine wakiona tunauza dawa basi wanaona tumefilisika. Hapana. Kwanza ingelikuwa hakuna kazi tamu kama uganga, kama uongo ungekuwa unakubaliwa. Na sisi wengine alhamdulillah tunaweza kusema, na mtu akija kwako ana matatizo kwa uongo, si tungelikuwa matajiri?
Maana ukiingia tunakwambia nyota yako imepinda, shangazi yako namuona ndo alokutenda toka utoto. Alafu we zamani ulikuwa na bahati kweli, siku hizi bahati imeondoka na wanawake kwa ukitikia, na wateja ni wanawake. Anakwambia naam, na akifika nyumbani anasema yule baba utafikiri tulikuwa naye, tungelikuwa tunavaa yebo yebo. Tunafanya kazi ya Mungu. Wamuoni wanaouza sura wana magari ya milioni 80, milioni 70, lakini eti hata utoto 20,000 mtu anakuambia acha, siachi kazi ya mtume. Waganga lazima wawepo bwana, na tupo na tunaweza kadiri alivyotujalia Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tunaweza sana, maana unaweza kusema naweza sana. Kuna mtu ana kashikashi wake hapa au Maimuna akaona hebu nimjaribu shekhe hapa.
Tusiharibiane maisha.
Tusiharibiane maisha bwana, kila mtu na yake. Wewe Maimuna wako kaa naye. Tusimame wote.